Sasa ni nini swaumu? Swaumu ni kujizuia. Kilugha swaumu maana yake ni kujizuia na kitu chochote kile. Hata ukiamua kujizuia kufanya kazi, basi utasema mimi nimefunga kufanya kazi. Lakini kisheria swaumu ni kujizuia kula, kunywa, kujamii na vyote vinavyofunguza kuanzia alfajiri ya kweli mpaka kuzama kwa jua. Kujizuia kula, kujizuia kunywa na kujizuia vyote vinavyofunguza. Mama zangu, haitoshi kusema wewe umefunga alafu umejizuia kula, kunywa tu na kukutana na mume, alafu vyengine vinavyofunguza unaendelea navyo. Mwenyezi Mungu hana shida na swaumu ya aina hiyo. Kwa hiyo unapofunga, unapoingia kwenye swaumu, inatakiwa uvifunge viungo vyako vyote. Viungo vyako vyote uvifunge. Jicho ulifunge, lisitazame yale yaliyokatazwa. Mdomo ufunge, usiseme yale yaliyokatazwa. Masikio uyafunge, yasisikilize yale yaliyokatazwa. Moyo ufunge, usitamani yale yaliyokatazwa. Mikono uifunge, isifanye yale yaliyokatazwa. Na miguu uifunge, isiende pale palipofanya nini, palipokatazwa. Kila kiungo cha mwili kinapaswa kufunga, halitakiwi kufunga tumbo peke yake. Swaumu yenye mafanikio ni ile ambayo imekifunga kila kiungo cha mwili. Mwenyezi Mungu hana haja ya funga iliyofunga tumbo peke yake. Ukawa tumbo umelifunga, lakini macho yako yanatazama haramu. Ikawa tumbo umelifunga, lakini masikio yako yanasikiliza umbea, masikio yako yanasikiliza usengenyi, masikio yako yanasikiliza mziki, masikio yako yanasikiliza mambo tele kwa tele ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hayaridhii. Mwenyezi Mungu hana shida ya kulifunga tumbo lako. Lakini Mwenyezi Mungu hana shida ya kulifunga tumbo lako alafu mdomo wako unasengenya, mdomo wako unasema uongo, mdomo wako unafanya umbea, mdomo wako unaimba mziki, mdomo wako unafanya haya na yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Mwenyezi Mungu hana shida ya kulifunga tumbo lako. Kwa tunapaswa kufunga funga ya kweli. Na funga ya kweli ni kukifunga kila kiungo cha nini? Cha mwili. Usiishie kwenye kulifunga tumbo lako peke yake, ukauzuia mdomo kula, lakini ukauachia mdomo usengenye. Ukauzuia mdomo kula, ukauachia mdomo useme uongo. Lengo la swaumu ni kuupata uchamungu. Swaumu ni chuo. Swaumu ni darasa. Ni chuo cha mafunzo. Ni darasa maalum la kukutengeneza wewe mwanamke wa Kiislamu, za kukujenga wewe mwanamke wa Kiislamu, kama utaweza ndani ya mwezi mzima kujizuia na vile ambavyo Mwenyezi Mungu amevihalalisha. Utawezaje kushindwa kujizuia na vile ambavyo Mwenyezi Mungu ameviharamisha katika miezi iliyobakia? Chakula ni halali, maji yako na juisi zako ni halali, kukutana na mumeo ni halali, lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani umekatazwa. Ili uzoeshwe katika kuacha ya halali ili uweze kuacha ya haramu. Kwa hiyo swaumu ni chuo cha mafunzo cha kujifunza uchamungu, cha kujifunza kukatazika katika yale aliyoyakataza Mwenyezi Mungu. Matunda ya swaumu hayaonekani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Matunda ya swaumu Yanatakiwa yaonekane katika miezi 11 iliyobakia. Tutasema wewe umefunga dhati ya kufunga kama baada ya Ramadhani utaendelea kuishi maisha ya Ramadhani. Lakini kama unaingia kwenye Ramadhani kwa kuvunja jungu na unatoka katika Ramadhani kwa kuliunganisha jungu lako, wewe hauna swaumu. Kwa sababu gani? Umeingia kwenye swaumu kimtego mtego na umetoka pia kinini? Kimtego mtego. Kuona kwamba kweli wewe swaumu imekusaidia, kwamba wewe kweli umefunga, tunatakiwa tukuone baada ya Ramadhani kuisha. Baada ya Ramadhani kuisha, ulikuwa unaswali uendelee kufanya nini? Kuswali. Ulikuwa unamtaja Allah uendelee kumtaja Allah. Ulikuwa unajistiri uendelee kujistiri. Ulikuwa mkarimu uendeleze ukarimu wako. Uliacha umbea uendelee na kuacha nini? Umbea. Ulikuwa usengenyi uendelee kuacha kusengenya. Hapo ndipo utakapokuwa umefikia lile lengo la nini? La funga. Kwamba umefunga ndani ya mwezi mzima wa Ramadhani, alafu baada ya Ramadhani unaendelea kuishi kama ulivyokuwa ukiishi ndani ya nini? Ndani ya Ramadhani. Lakini wengi miongoni mwetu tunaendelea kufanya maasi mpaka Shaabani ya 29. Na ndiyo maana inakuwa ngumu kuyaacha yale maasi ndani ya nini? Ya Ramadhani. Maswahaba ridwanullahu alayhi walikuwa wanajiandaa na funga ya mpya miezi 6 kabla ya kuingia Ramadhani, na wanaendelea na kuilinda swaumu kwa miezi 6 mingine. Ina maana wao miezi yote 12 walikuwa katika kuichunga nini? Kuichunga swaumu. Miezi 6 kabla wanajiandaa na kuipokea Ramadhani, na miezi 6 baada wanaendeleza yani yale mazuri ya nini? Ya Ramadhani. Kwa hiyo wao ndani ya mwaka mzima walikuwa kana kwamba wako katika swaumu. Fadhila 9 ambazo zinapatikana ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwanza, kufunga swaumu kwa imani na matarajio ya kufutiwa madhambi. Fadhila ya kwanza kabisa ya Ramadhani ni kufutiwa madhambi. Lakini kufutiwa huku madhambi kunapatikana kama utaifunga swaumu kwa imani, kwa ikhlas na kwa kutaraji malipo kutoka kwa Allah Subhana wa Ta'ala. Kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, qala sallallahu alayhi wasallam, man sama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mwenye kufunga Ramadhani kwa imani na kutaraji malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi hufutiwa madhambi yake yaliyotangulia. Kwa hiyo kama tutafunga hii Ramadhani kwa imani, kwa dhati kabisa, kwa ikhlas, na tukiwa tunataraji malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutafutiwa madhambi ya mwaka mzima uliopita. Madhambi yote yaliyotangulia Mwenyezi Mungu atayafuta. Mama zangu, kuna fadhila kubwa kuliko hiyo? Sisi ni wanadamu, hakuna aliyesafishwa na kufanya madhambi. Tunamkosea Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni. Tunamkosea Mwenyezi Mungu mchana na usiku. Tunamkosea Mwenyezi Mungu kwa kujua, tunamkosea kwa kuto kujua. Tunamkosea kwa makusudi, tunamkosea bila ya kukusudia. Tunamkosea kwa siri, tunamkosea kwa dhahiri. Mwenyezi Mungu ametuletea Ramadhani ili iwe ni sababu ya kufutiwa madhambi. Kwa tunapaswa kuziweka vizuri nia zetu, kuziweka vizuri imani zetu, ili tufunge kwa imani na kutaraji malipo kutoka kwa Allah Subhana wa Ta'ala, ili tuweze kufutiwa madhambi yaliyotangulia. Lakini jambo la pili katika jambo lenye fadhila kubwa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni kusimama usiku kwa swala. Kusimama usiku kwa swala. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, atakayesimama kwa swala ya usiku kwa imani na kutarajia malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, atafutiwa madhambi yake yaliyotangulia. Hadithi hii imepokewa na Imam Bukhari na Muslim. Anayefunga Ramadhani anafutiwa madhambi, si ndio eh? Lakini pia anayesimama usiku kwa swala ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani vile vile anafutiwa madhambi yake yaliyotangulia. Swala tunafahamu kabisa kuwa ni nguzo ya pili katika nguzo ya Uislamu baada ya shahada mbili. Na swala ni ibada ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaipenda sana. Kwa hiyo pamoja na kuswali swala tano za faradhi, tunapaswa kujitahidi ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tujitahidi tuamke usiku kwa ajili ya kuswali swala za usiku. Tunatakiwa tuanze haswa kwa kuswali qiyamu Ramadhani, ambayo ni swala ya tarawih. Swala ya tarawih ni qiyamu Ramadhani, ni kisimamo maalum kinachosimamwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na swala hii ya qiyamu Ramadhani imeitwa tarawehe kwa sababu kuna kupumzika pumzika. Tarawehe maana yake ni mapumziko. Ni swala ambayo inaswali kwa kufanya nini? Kwa kupumzika pumzika. Unaswali rakaa mbili, unapumzika kidogo, unaswali mbili nyingine, unapumzika kidogo, unaswali mbili nyingine, mpaka swala yako inapofanya nini? Inapomalizika. Kwa hiyo swala hii ya tarawehe ni swala muhimu mno, na ni swala ambayo haipatikani isipokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukiswali swala kama hii katika miezi mingine, sio kiamu Ramadhani, itaitwa tu kiamu laili, swala ya nini? Ya usiku. Lakini hii imewekwa maalum ili iwe ni sababu ya kutufutia madhambi yetu yaliyotangulia. Lakini hutofutiwa madhambi kwa kusimama mara moja, utafutiwa madhambi kwa kuisimamisha swala ya tarawih. Ukaswali tarawih kuanzia Ramadhani ya mwanzo mpaka Ramadhani ya mwisho. Sio umeswali Ramadhani siku moja unaswali, siku ya pili unaacha, siku ya moja unaswali, siku ya pili unaacha, leo umeswali, kesho umeacha. Ile maana ya kiamu Ramadhani inafanya nini? Inaondoka. Kwa tunapata kukisimamisha kisimamo hiki. Tuswali kila siku, tuache uvivu, tuache kujishughulisha kupita kiasi. Wanawake wengi miongoni mwetu tunakosa fadhila za kiamu Ramadhani kwa sababu ya kujishughulisha na shughuli nyingi. Shughuli ambazo tunajishughulisha nayo ni upishi. Upishi wa nini? Wa futari. Ramadhani umefanywa kuwa ni mwezi wa mapishi na kula, badala ya kufanya mwezi wa kufanya ibada. Matokeo yake sasa unapika sana mpaka unachoka. Unaanza upishi wa futari kwanza. Ukimaliza kufuturu unaingia kwenye upishi wa daku. Mpaka Isha inakukuta ukiwa bado kwenye upishi wa nini? Wa daku. Unakuja kuiswali Isha nje ya nini? Ya muda wake. Utaweza kwenda kuswali tarawih? Kwani inashindikana nini kupika futari na daku kwa wakati mmoja? Yaani ukimaliza umefanya nini? Umemaliza. Na wewe unaingia kwenye kuipata Isha kwa wakati na kuipata tarawehe kwa wakati, na ikiwezekana kwa jamaa msikitini. Kwa tunapata na sisi wanawake tujibidiishe, tusikose Kitu hichi muhimu kabisa cha kuswali swala hii ya kiamu Ramadhani, swala ya tarawehe. Lakini jambo la tatu lenye fadhila kubwa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni kutoa sadaka. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sadaka bora kabisa ni ile inayotolewa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kutoa sadaka ni ibada bora, lakini sadaka bora kabisa ni ile inayotolewa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kutoa. Kwa tunapaswa tujitahidi, tunapaswa tujibidiishe katika kutoa sadaka zaidi ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kuna mafukara, kuna masikini, kuna mayatima, kuna wafungwa ambao wanahitaji sadaka zetu ili na wao waweze kujikimu ndani ya mwezi huu mtukufu. Kwa hiyo kila mmoja wetu anaweza kujibidiisha kutoa kadiri ya uwezo wake. Kwa sababu anakuambia mimi sina, lakini hata shilingi 1000 huwezi kutoa. 1000 ya mtu mmoja haiwezi kufanya kitu, eh? Lakini za watu 10 je? Nazo haziwezi kufanya kitu? Na za watu 100 je? Pia haziwezi kufanya kitu. Wanasema ndondondo si nini? Si chururu. Au chururu si ndondondo. Kwa sadaka unaweza wewe ukawa na uwezo mdogo, lakini mkizikusanya kwa pamoja, kina mama wengi mnaweza mkamfuturisha japo mtu mmoja mwezi mzima, na mkawa mmepata fadhila za kutoa sadaka, lakini ndani yake vile vile kukawa na fadhila za kumfuturisha aliyefanya nini? Aliyefunga, jambo ambalo lina fadhila kubwa sana mbele ya Allah Subhana wa Ta'ala. Lakini jambo la nne lenye fadhila kubwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kumfuturisha aliyefunga. Kumfuturisha aliyefunga. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema atakayemfuturisha aliyefunga atapata ujira kama ujira wake bila ya kupungua chochote katika ujira wa yule aliyefunga. Yaani wewe ukimfuturisha mtu aliyefunga unapata ujira wa yule uliyemfuturisha bila yeye kupungukiwa chochote. Ina maana ya kwamba ukimfuturisha mfungaji unapata malipo yake yote ya saumu ya siku hiyo, na yeye hapungukiwi chochote. Kama kwa funga yake ya siku hiyo Mwenyezi Mungu ilikuwa ampe thawabu 100, basi thawabu 100 zile unazipata wewe na yeye anabakia na thawabu 100 zake. Yeye hapunguziwi, bali wewe ndo utakuwa umeongezewa, kwa sababu una za kwako na una za yule uliyefanya nini, uliyemfuturisha. Hebu jaalia umewafuturisha wawili, hebu jaalia umewafuturisha watatu, hebu jaalia umewafuturisha wanne, utapata malipo makubwa kiasi gani? Tunapozungumzia kumfuturisha mfungaji, kwa watu wa hali ya chini wanajiona kwamba wao hawawezi, si ndio eh? Lakini jamani, zamani kulikuwa na utamaduni mzuri sana, utamaduni ambao ulikuwa unamfanya kila mmoja apate fursa ya kumfuturisha mwenzie. Utamaduni wa majirani kubadilishana vyakula. Uongo? Mimi nakumbuka nikiwa bado mdogo nyumbani, ilikuwa mama akishamaliza kupika futari anakupa kile kisosi kile cha chai kile, si ni kidogo eh? Labda amepika njugu mawe, jirani yake hajapika njugu mawe, kapika maharage. Jirani mwingine kapika kunde, jirani mwingine kapika muhogo. Kwa unapewa kisosi kimoja kimoja cha njugu mawe, unapelekea wale majirani wote waliotuzunguka. Umefuturisha ukufuturisha? Lakini kile kile ambacho wewe umekipika nyumbani kwako. Kwa ilikuwa unafuturu futari nyingi, lakini wewe umepika futari moja. Wewe unapeleka njugu mawe, unapewa muhogo.
Yaani ilikuwa mtoto anayepeleka harudi mikono mitupu. Anarudi na muhogo nyumba hii, anarudi na maandazi nyumba ile, anarudi sijui na samaki nyumba ile, anarudi na mchuzi nyumba ile. Kwa hiyo unapiga draft ya futari, lakini kwa kufuturishana wenyewe kwa wenyewe. Huo utamaduni siku hizi umefanya nini? Umeondoka. Tunasingizia umaskini, lakini sio umaskini. Zamani hali zilikuwa ngumu zaidi kuliko sasa. Au nasema uongo? Ila siku hizi tumekuwa wachoyo, tumekuwa hatupendani, tumekuwa hatuna udugu wa kinini, wa Kiislamu. Unaona ka nimpe fulani, nimpe fulani, kwanza fulani mwenyewe anaringa yule, kwanza fulani mwenyewe anajidai, kwanza fulani mwenyewe nikimpelekea mimi chakula changu atakithamini kweli? Tunatengenezeana dhana zisizokuwa na maana yoyote. Tunakosa fadhila kubwa kabisa ya kufuturisha. Lakini umeshindwa kumpelekea mtu, ndani ya nyumba yako una friji, chukua chupa, tia maji, weka kwenye friji, yapate baridi nzuri kabisa. Unakaa karibu na msikiti kama hapa, wape watoto wayalete yale maji nini msikitini. Unafika muda wa kufuturu, watu wanachukua chupa moja moja, wanafanya nini? Wanafuturu. Umefuturisha hujafuturisha? Futurisha. Mwenyezi Mungu amekujalia uwezo, nunua boksi moja tu la tende. Boksi moja la tende lina renji kati ya 55,000 mpaka 60. Alafu nunua vifuko vile vidogodogo, tende tatu tatu, nne nne, tano tano, funga kwenye vifuko. Magharibi wape watoto wapeleke wapi? Msikitini. Adhana inaadhiniwa, watu wanakuta kwa zao mbili mbili za tende. Umefuturisha hujafuturisha? Umefuturisha. Fursa ya kufuturisha tunayo, ila kila mmoja anajihisi yeye hafai kumfuturisha mwingine, bali yeye ndo anafaa kufanya nini? Kufuturishwa. Kwa matokeo yake tunazikosa fadhila kubwa kabisa za kufuturisha watu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini jambo la tano lenye fadhila kubwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kusoma Qur'ani kwa wingi. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ulioshushwa Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Surati Al-Baqara aya 185, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan linnas wa bayinati minal huda wal furqan. Mwezi wa Ramadhani ndio ambao imeteremshwa humo Qur'ani ili iwe muongozo kwa watu na kuweka bayana na muongozo na upambanuzi. Sura ya pili aya 185. Ramadhani ni mwezi wa Qur'ani, ni mwezi ambao Qur'ani imeshushwa ndani yake. Ramadhani tunatakiwa tusome sana Qur'ani. Wema waliotangulia kabla yetu walikuwa wanahitimisha wengine mara tano ndani ya mwezi mzima wa Ramadhani. Yaani anasoma Qur'ani nzima mara tano katika siku ngapi? 30. Wako waliokuwa wanahitimisha mara 10. Yaani kila siku tatu kamaliza msahafu mzima. Mpaka Ramadhani imeisha amerudia kuisoma Qur'ani yote mara 10. Sasa jamani, sisi tunashindwa hata kuhitimisha mara moja. Kuhitimisha Qur'ani yote mara moja ni sawa na kusoma juzuu moja tu kila siku. Lakini kwa sisi wanawake, kwa sababu kuna siku tutakuwa hatuwezi kusoma Qur'ani, tutakuwa kwenye zile ada zetu za kike, basi kwa siku soma angalau juzuu moja na robo au juzuu moja na nusu ili ifidie yale masiku. Na juzuu moja Ni sawa sawa na karatasi 10 tu. Karatasi 10 tu. Maana yake ni sawa na kusoma karatasi 2 katika kila swala. Yaani subhi ukasoma karatasi 2, dhuhuri ukasoma karatasi 2, alasiri ukasoma karatasi 2, magharibi ukasoma karatasi 2, na isha ukasoma karatasi 2. Sisi tunakimbilia kwenye upishi, tunakimbilia kwenye kufuturu magharibi ile, hata dakika kusoma karatasi 2 za Qur'ani inafanya nini? Inatushinda. Wakati unaweza ukapika, ukamaliza mapema, ukatulia kwenye mswala, ukasoma karatasi zako 2, ukaomba dua muda ule kabla ya kufika magharibi, ni miongoni mwa saati ijaba, ni miongoni mwa mida ambayo dua zinafanya nini? Zinapokelewa. Lakini wakati huo wa muda ambao dua zinapokelewa, sisi nilete kitunguu, nilete nazi, hebu nikunie nazi hapo, hebu nipete huo mchele, sijui nikatie vitunguu hivyo. Haya haya jamani, haya jamani, mbona hatujamaliza kupika hichi? Muda unaenda jamani. Yaani Mwenyezi Mungu yuko tayari kupokea dua zetu, sisi tuko bize na vitunguu, tuko bize na mihogo. Tujipange kina mama. Anza kupika futari yako baada la asri na umalize kabla ya magharibi haijafanya nini? Haijaingia. Yaani umalize upate muda wa kwenda kuoga na kukaa kwenye mswala angalau kwa dakika 10 ama 20. Ukifanya hivyo ndani ya Ramadhani nzima utakuwa umepata fadhila kubwa kabisa na umepata malipo makubwa mbele ya Allah Subhana wa Ta'ala. Kwa tujitahidi tusome sana Qur'ani ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwani Qur'ani ni mwezi huu wa Ramadhani ndio mwezi wake. Qur'ani inayosomwa Ramadhani ina malipo makubwa zaidi kuliko inayosomwa masiku mengine. Tunaambiwa kwamba katika miezi ya kawaida herufi moja ya Qur'ani ukiisoma unapata thawabu 10. Lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani herufi hiyo hiyo moja unapata thawabu 70. Ramadhani, tendo lolote la sunna unalolifanya linalipwa kana kwamba umefanya faradhi, na tendo lolote la faradhi unalolifanya unalipwa kuanzia mara 70 na kuendelea. Kwa swala ya faradhi unayoiswali siku ya kawaida utalipwa mara 10, unayoiswali ndani ya Ramadhani utalipwa mara 70 na kuendelea. Qur'ani inayosomwa ndani ya mwezi wa Ramadhani ina malipo makubwa zaidi kuliko Qur'ani itakayosomwa katika miezi mingine. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaeleza kwamba herufi moja inayosomwa Qur'ani unapata malipo mara 10, lakini hivyo sivyo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na unaposema herufi moja haina maana aya moja, ina maana ya herufi moja hivyo hivyo, kwamba ukisema alif lam mim, hizo ni herufi tatu. Alif inalipwa peke yake, na lam inalipwa peke yake, na mim inalipwa peke yake. Unaposoma dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, ile dhali inalipwa peke yake, na ile lamu inalipwa peke yake, na ile kafu inalipwa peke yake, mpaka mwisho wa aya. Hebu tujiulizeni mama zangu, kama tutajibidiisha kuisoma Qur'ani kwa wingi ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tutapata malipo makubwa kiasi gani? Soma Qur'ani sana ili uweze kupata fadhila nyingi zinazopatikana ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa kuisoma Qur'ani. Ama jambo la sita ni kumdhukuru Allah kwa wingi. Tumtaje Allah kwa wingi ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kumdhukuru yeye, hasa baada ya swala ya alfajiri mpaka jua linapotoka. Ina maana umekaa katika mswala kwa ajili ya swala ya alfajiri, ukimaliza ubakie pale ukimdhukuru Mwenyezi Mungu mpaka jua linapotoka, kisha ukaunganisha na kuswali swala ya ishraq. Jambo hilo lina malipo makubwa sana mbele ya Allah Subhana wa Ta'ala.
Swala gani?
Ishraq.
Sio swala dhuha.
Kuna ishraq na dhuha. Kwa tunapaswa kumtaja sana Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Katika hadithi kutoka kwa Anas anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, atakayewahi alfajiri katika jamaa kisha akakaa akamdhukuru Allah mpaka litakapochomoza jua, kisha akaswali rakaa mbili, atapata ujira wa kwenda haji na umra uliokamili. Atakayeswali swala ya alfajiri kwa wakati kisha akakaa kumdhukuru Mwenyezi Mungu mpaka jua litakapofanya nini? Litakapotoka, kisha akaswali rakaa mbili, huyu atapata ujira wa haji na umra iliyo kamili. Jamani, wengi wetu hatutapata fursa ya kwenda haji na umra Kwa sababu uwezo wetu wa kiuchumi ni nini? Basi fursa ndo hizi, fursa nyepesi kabisa ambazo tumepewa na Mola wetu mtukufu. Kwa tunapaswa kumtaja Allah kwa wingi ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tumtaje kwa tasbih, tumtaje kwa tahlil, tumtaje kwa takbir, tumtaje kwa tahmid. Tufanye sana istighfar na tumswalie sana Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Unaposema tasbih ni zile nyiradi zote zinazoanza na subhanallah, subhanallah, subhanallahi wa bihamdih, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdih, adada khalqih wa ridha nafsih wa zinata arshih wa midada kalimati. Zote hizo ni kumswabi Mwenyezi Mungu. Lakini tufanyeni sana tahlil. Tahlili ni kusema la ilaha illa Allah. Tuiseme la ilaha illa Allah kwa wingi ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tahmid ni kusema alhamdulillah. Takbir ni kusema Allahu akbar. Istighfar ni kusema astaghfirullah, ama astaghfirullahi alazim min kulli dhambi wa atubu ilaihi. Lakini kumswalia Mtume kuna ujira na fadhila kubwa mno. Jambo la saba, kuomba dua. Ramadhani ni mwezi wa dua. Allah subhanahu wa ta'ala anataka tumuombe sana ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na dua ya mfungaji, dua ya mfungaji inapokelewa moja kwa moja na Allah subhana wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anataka tumuombe. Mwenyezi Mungu anasema katika Surati Al-Baqara aya 186, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'ani. Wanapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, waambie nipo karibu, najibu maombi ya wanaofanya nini? Wanaoniomba. Mwenyezi Mungu amejitangaza kwamba yeye yuko karibu. Mwenyezi Mungu amejitangaza kwamba yeye anajibu maombi tunayomuomba. Ndugu zangu, tuna shida nyingi, tuna dhiki za maisha, tuna maradhi, Tuna watoto wasiotusikia, tuna waume micharuko na pasua kichwa. Au nasema uongo jamani? Hii ndo fursa ya kumlilia Allah Subhana wa Ta'ala ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ili atutatulie shida zetu. Tuna shida za riziki, tuna shida za kipato, tuna shida za maradhi, tuna shida za kila aina. Tutumie fursa hii ya Ramadhani katika kumuomba sana Allah Subhanahu wa Ta'ala ili atutatulie shida zetu. Tunapaswa kukithirisha sana kuomba dua katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwani dua ya mfungaji inapokelewa moja kwa moja na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema watu watatu dua zao hazirejeshwi. Watu watatu dua zao hazirejeshwi. Mtu wa kwanza ni kiongozi mwadilifu. Kiongozi mwadilifu, Imamul Adil. Kiongozi mwadilifu akiomba dua, basi dua yake hairejeshwi mbele ya Allah Subhana wa Ta'ala. Lakini mtu wa pili ni aliyefunga mpaka atakapofuturu. Kwa hiyo muda wote ukiwa ndani ya swaumu ukiomba dua, dua yako inapita moja kwa moja, hairejeshwi. Lakini mtu wa tatu ni dua ya mtu aliyedhulumiwa, da'watil madhulum. Mtu aliyedhulumiwa akiomba dua, dua yake hairejeshwi. Kwa ndugu zangu, tupo katika golden opportunity, golden chance ya kuomba dua na dua hizo kupokelewa na Allah Subhana wa Ta'ala. Sasa utamsikia mtu anasema, mbona mimi ninaomba sana dua nikiwa nimefunga, lakini yale ninayoyaomba sifanyi nini?
Siapewi.
Wewe ndo unaona hujapewa. Yaani wewe ndio unaona hujafanya nini? Haujapewa. Lakini Mwenyezi Mungu ana namna tatu za kujibu maombi yako. Namna ya kwanza, unaomba unapewa kile kile ulichokitaka. Namna ya pili, anakucheleweshea ili uendelee kufanya nini? Kumuomba. Lakini namna ya tatu, anakuwekea ili akulipe kilicho bora zaidi siku ya Kiyama. Katika namna hizo tatu, wewe unaipenda ipi? Katika namna tatu, wewe unaipenda ipi? Ya tatu, eh? Sasa sisi tunapendaga ya kwanza, si ndio eh? Mwenyezi Mungu ninamuomba hanipi, Mwenyezi Mungu ninamuomba hanipi. Kumbe Mwenyezi Mungu anakipenda kile kisauti chako kile wakati unafanya nini? Unamuomba. Anayapenda yale machozi yako wakati unafanya nini? Unamuomba. Kwa anakunyima leo ili kesho uombe tena. Anakunyima na kesho ili kesho kutwa umuombe tena. Lakini anakuwekea akiba ili akakulipe kilicho bora zaidi siku ya nini? Siku ya Kiyama. Ukienda siku ya Kiyama ukaambiwa zile dua zako zile malipo yake ndo hii pepo, utasema bora sikupewa. Si ndio eh? Utasema bora niliomba hela, hela sikupewa. Niliomba afya, afya sikupewa. Kumbe ndo mambo yenyewe ndo haya. Bora sikufanya nini? Bora sikupewa. Kwa tumuombeni Allah kwa wingi, alafu kujibu tumwachie yeye mwenyewe atupe kile kilicho bora kwetu katika dunia yetu na akhira yetu. Lakini jambo la nane ni kuomba maghfira na tauba. Kuomba maghfira na tauba. Jamani, Ramadhani ni mwezi wa maghfira na ni mwezi wa toba. Tumlilieni Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumuomba msamaha juu ya makosa mengi tunayoyafanya. Tunamkosea sana Mwenyezi Mungu, tumuombeni msamaha. Tumuombeni sana msamaha Mwenyezi Mungu.
ili atusamehe madhambi yetu, ili atufutie madhambi yetu. Ndugu zangu, dua kubwa tunayopaswa kuiomba ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Hii ni dua kubwa mno, kwa sababu ukisamehewa na Mwenyezi Mungu umefuzu duniani mpaka kesho akhera. Kwa tukithirishe sana katika kuiomba dua hii, Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Tuiombe katika kila swala zetu, tuiombe tunapoamka usiku kwa ajili ya ibada, tuiombe tunapokuwa tumetulia kumtaja na kumdhukuru Allah subhana wa ta'ala. Tuiombe kila tunapoomba dua. Omba mengine, lakini usisahau kuiomba dua hii. Lakini jambo la tisa na la mwisho ni kukesha usiku kwa ibada, hususan katika kumi la mwisho. Kukesha usiku kwa ibada hususan katika kumi la mwisho. Kwa nini katika kumi la mwisho? Katika kumi la mwisho kuna usiku wenye cheo, usiku wa Lailatul Qadr, usiku ambao ni khairun min alfi shahr, kama Mwenyezi Mungu mwenyewe anavyouelezea usiku huu katika Suratul Qadri, sura ya 97, sura maarufu kabisa Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Wama adraka ma Lailatul Qadr. Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. Tanazzalul malaika waruhu fiha biidhni rabbihi min kulli amri. Salamun hiya hata matla'il fajr. Mwenyezi Mungu anasema hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani katika Lailatul Qadri, usiku wenye heshima kubwa. Na nini kitakachokujulisha ni nini hiyo Lailatul Qadri? Lailatul Qadri ni mbora kuliko miezi 1000. Wanateremka humo malaika na ruh. Ruhu ni yule malaika mkuu kuliko wote, Jibril, kwa idhini ya Mola wao kwa kila jambo. Amani ipo katika usiku huo mpaka kupambazuka kwa alfajiri. Ndugu zangu, tunatakiwa tujitahidi na tujipange katika kumi la mwisho la Ramadhani. Basi tujipinde kwa kulala mapema na kuamka usiku kwa ajili ya kutafuta usiku wenye cheo. Usiku wenye cheo ukifanikiwa kuupata, maana yake wewe ni sawa, hiyo ibada uliyoifanya katika usiku huo ni sawa na umeifanya kwa muda wa miezi 1000. Miezi 1000 ni sawa na miaka 83 na miezi 4. Ni wachache mno miongoni mwetu tutakaojaliwa kuishi umri kama huo, lakini unapata malipo ya ibada ya miaka hiyo yote kwa usiku huu. Jamani, kuna kheri kubwa kuliko hiyo? Sisi watu wa ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu ametupa umri mfupi. Umri wetu ni baina ya 60 na 70. Wachache wanaovuka hapo, wanaofika 80, 90, 100 ni wachache mno. Hata mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameishi miaka 63 tu. Sasa sisi kuna nyuma zilizotangulia huko, kuna walioishi miaka 900, kuna walioishi miaka 1000, kuna walioishi zaidi ya miaka 1000. Sasa watatushinda jamani, eh? Hata Mwenyezi Mungu ndo akatuletea usiku wenye cheo ili na sisi tupate ziada ya kheri kama Walizopata wenzetu walioishi miaka mingi. Alafu sisi tunalala wakati malaika wametanda kwenye dunia, sisi tunakoroma. Wakati malaika wametanda kwenye dunia, sisi tunaamka tunagonga gonga masufuria kula daku. Au nasema uongo? Au mtu anaamka usiku kabisa kulipika daku, anataka daku la moto moto, si ndio eh? Kwa hiyo mtu anaamka saa 9 anaanza kuchochea kuni, si ndio? Anaamka saa 9 anaanza kuwasha mkaa. Anaamka saa 9 anaanza kuwasha gesi, anataka apike ugali wa moto moto. Wakati huo malaika wametanda dunia nzima, amani ndani ya usiku huo. Wanawatakia amani walioamka, wanawatakia amani wanaoomba dua, wanawatakia amani wanaoomba maghfira, wanawatakia amani wanaomswalia Bwana Mtume, wanawatakia amani wanaoswali. Sisi tunawajibu kwa nini? Vibao vya mbuzi kur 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 kur. Au nasema uongo? Sisi tunawajibu kwa kugonga gonga nini? Masufuria. Sisi tunawajibu kwa zile sahani za udongo kulia kon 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 kon, na sahani za bati kulia tin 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 tin. Au nasema uongo jamani? Fursati dhahabia tunaiacha inatupita hivi hivi. Jamani, hii ni fursa. Kama hatukuipata mwaka jana, tusikubali ikatukosa mwaka huu. Mama Aisha radhiallahu anha alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, hivi ikitokea mimi nimeudiriki usiku wenye cheo niombe nini? Akaambiwa sema Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Yani hiyo dua imebeba kila kitu, kwa sababu kinachotuumiza sisi ni madhambi, kinachotuumiza sisi ni makosa. Lakini unapomwambia Allah, e Mola wangu, hakika wewe ni msamehevu na unapenda kusamehe, basi nisamehe mimi. Akijibu nimekusamehe, ndugu yangu umefuzu. Kitakachotuingiza peponi sio hizi amali zetu. Kitakachokuingiza peponi sisi ni radhi za nani? Za Allah. Yaani hiyo ibada uliyoifanya, je, Allah ameiridhia? Ibada zenyewe tunazozifanya zina makorokoro kibao.
Nipo darasani, nikitoka nitakupigia.
Unaswali huku unauza huko huko kwenye swala. Unaswali huku unanunua huko huko kwenye swala. Unaswali huku una mipango yako yote unaipanga kwenye nini? Kwenye swala. Kwa mfano kitu kikipotea ukawa hukioni, wewe unakikumbuka muda gani? Yaani kitu kimepotea hukioni, kwenye swala ndo unakumbuka. Yani unatamani kuacha swala ukakichukue kwanza, maana kimekusumbua muda mrefu.
Subhanallah.
Au unatamani umalize swala haraka ili ukafanye nini? Ukakichukue. Ibada zetu zina mapengo mengi, swala zetu zina mapengo mengi, funga zetu zina mapengo mengi, kutoa kwetu kuna mapengo mengi. Unatoa lakini ndani yake kuna ria, unatoa na yake kuna kujionyesha, unatoa huku wakati mwingine unasema hivi huyu ninayempa atafanyia kweli ninachokikusudia? Hiyo sio juu yako wewe. Ushafanya nini? Ushatoa. Mwenyezi Mungu anakulipa kwa kutoa kwako. Yeye akikutumia vingine ni yeye na nani? Na Mola wake. Kwa hiyo unapoomba dua hii ya kuomba msamaha, Mwenyezi Mungu akikutamkia amekusamehe, wewe umefuzu, kwa sababu radhi za Mwenyezi Mungu utazipata kwenye kusamehewa.
Na ndio itakuwa sababu ya kuipata pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa katika usiku huu wenye cheo, ibada yoyote utakayoifanya itahesabiwa umefanya ibada hiyo kwa muda wa miezi 1000. Kama utasoma Qur'ani juzuu moja, ni sawa na umeisoma Qur'ani hiyo juzuu moja hiyo kila siku kwa miezi 1000. Kama ndani ya usiku huu utaswali rakaa mbili, unahesabika rakaa mbili hizo umeziswali kwa miezi 1000. Kama katika usiku huu utamswalia Bwana Mtume mara 100, unahesabika umemswalia Mtume mara 100 kwa miezi 1000. Kama katika usiku huu utafanya tahalil, utafanya takbir, utafanya istighfar, utafanya tahmid, utafanya tasbih, zote zinahesabika umezifanya kwa muda wa miezi 1000. Miezi 1000, miaka 83 na miezi 4. Lakini kama katika usiku huu utaomba dua, basi dua hiyo utahesabika umeiomba kwa miezi 1000. Kama kwa usiku huu utatoa swadaka, basi utakuhesabika wewe umeitoa swadaka hiyo kwa miezi 1000. Ndugu zangu, kuna heri kubwa kuliko hiyo? Tusikubali kama chansi hii ilitupita mwaka jana, tusikubali chansi hii katupita mwaka huu. Wanawake wema waliotangulia kabla yetu, wakiwemo wakeze Mtume sallallahu alayhi wasallam, walikuwa ndani ya kumi hili la mwisho wanaacha yote, wanaacha yote, wanajipinda. Baadhi walikuwa wanahama majumba kabisa, wanakwenda kukaa itikafu msikitini ili wasishughulishwe na yale mambo ya nini, ya nyumbani. Wanapika futari yao mapema, wanapika daku lao mapema, wanabeba daku lao wanaenda nalo wapi? Msikitini. Wanalala kidogo kule kule msikitini, kisha wanaamka usiku, ni ibada mbele kwa mbele mpaka inawakuta swala ya nini, ya alfajiri. Unaweza nenda kakae itikafu msikitini. Watu wenye hela zao ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kumi la mwisho, wanakwenda kufanya umra ili itikafu akaikalie ndani ya msikiti mtukufu wa nini, wa Maka, ama itikafu akaikalie ndani ya msikiti mtukufu wa mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallam Madina. Yote hiyo ni katika kutumia vizuri chance kwamba Lailatul Qadri imkute yuko ndani ya nyumba tukufu ya nani, ya Allah subhana wa ta'ala. Lakini sisi hatuna hizo pesa, lakini bado hatujakosa fursa. Hatujakosa nini? Katika misikiti yetu hii hii tukaeni, katika misikiti yetu hii hii tujipinde, katika misikiti yetu hii hii tufanye kheri nyingi kabisa, ili na sisi tuweze kupata ujira na malipo yanayopatikana ndani ya usiku huu. Usiku wa Lailatul Qadri unapatikana katika masiku ya witri. Masiku ya witri ni usiku wa 21, usiku wa 23, usiku wa 25, usiku wa 27 na usiku wa 29. Hayo ndo masiku ya nini? Ya witri. Lakini ili ujihakikishie uamke usiku wote. Unapozungumzia usiku wa 21 ni siku uliofunga Ramadhani ya 20. Kwa sababu siku inatangulia usiku alafu ndo unakuja mchana. Yaani kishaingia magharibi ndo siku nyingine imefanya nini? Imeingia. Kwa hiyo siku unayofunga Ramadhani ya 20 ndio usiku wa 21.
Siku unayofunga Ramadhani ya 22 ndio usiku wa 23. Siku unayofunga Ramadhani ya 24 ndio usiku wa 25. Siku unayofunga Ramadhani ya 26 ndio usiku wa 27. Na siku unayofunga Ramadhani ya 28 ndio usiku wa 29. Sasa watu wanapenda kuniulizaga swali. Sasa 21 ipi? 23 ipi? 25 ipi? 27 ipi? 29 ipi? Maana kuna waliotangulia kufunga na kuna waliofuata nyuma. Wengine wana mwezi 7, wengine wana mwezi 8. Kwa kuna watakaokuwa na mwezi 19 na watakaokuwa na mwezi 20. Wenye mwezi 20 ndo usiku wa 21 umeingia huo, si ndio? Je, wenye mwezi 19 wao usiku wao unakuwa ni wa 20. Ndugu zangu, ndio maana wema waliotangulia walikuwa wanakesha Ramadhani nzima. Ndio maana tukaambiwa tuamke 10 lote, kwa sababu ni usiku upi, ni 20 ipi, anayejua ni Allah Subhana wa Ta'ala. Sisi hatufanyi nini? Tujui. Kwa almuhimu 10 nzima la mwisho, amka. Unaweza amka Ramadhani nzima. Ninachopenda kuwahusieni katika haya masiku ya mwanzo, tusiende kwa spidi kubwa alafu masiku ya mwisho tukawa tumechoka. Haya masiku ya mwanzo twende haste haste, ili tukifika 10 la mwisho tuna energy ya kutosha ya kuweza kukesha kwa ibada. Wanajisemea wenyewe watoto wa mjini, wewe endelea tu kunywa supu hiyo, nyama ziko wapi? Chini. Kwa hiyo nyama za mwezi wa Ramadhani zipo katika 10 la mwisho. Pale ndo tunaiaga Ramadhani. Tunatakiwa tuiage Ramadhani kibabe. Tuiage Ramadhani kwa kufanya ibada zaidi. 10 la mwanzo nenda kidogo kidogo, 10 la pili nenda kidogo kidogo, ili utengeneze energy ya kutosha ya kuweza kupambana vizuri katika 10 la mwisho, kwa sababu kule ndo kwenye Lailatul Qadri. Ndugu zangu, Ramadhani imetujia, tusikubali Ramadhani ikatuacha kama ilivyotukuta. Tusikubali Ramadhani ikatuacha kama ilivyotukuta. Yaani ulivyokuwa wakati Ramadhani inaingia ndio unabakia hivyo hivyo baada ya Ramadhani kuondoka. Hiyo itakuwa ni hasara kubwa kabisa duniani, lakini hasara kubwa zaidi kesho akhera. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala azipokee saumu zetu na ibada zetu zote tutazozifanya ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Atujalie kuudiriki usiku wa Lailatul Qadri, atusamehe makosa yetu na atuingize katika pepo ya wafungaji. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.